Sasa mimi kuangalia mguu nimeshavunja, yaani mguu nimevunjika kabisa. Nilikutana na ajali nikitoka kazini kwangu naelekea nyumbani.
Kweli toka amepata matatizo ya ajali, kwa kweli imekuwa ni changamoto sana. Anaishi kwa kudra za Mwenyezi Mungu. Akitokea mtu anamsaidia, asipopata msaada kweli tunaona huruma sana. Hata sisi wenye nyumba tunajitoa jinsi tulivyo.
Nikisimama mguu najikunja. Baada ya kuona lile basi limesogea, ilibidi nitambae kwa mikono.
Na tena nyingine inayosikitisha ni mtoto mdogo yule anayekaa naye wa kike. Mtoto yule ajue majukumu ya kwenda shule, ajue majukumu ya kumpikia baba. Wakati mwingine anaweza akakaa asubuhi mpaka atakaporudi binti, ndiye anaandaa chochote wanakula.
Naam, mtazamaji wa Hekima Online TV, tunakusogezea kipindi cha changamoto za maisha katika mtandao wetu wa kijamii wa YouTube ambao unafahamika kwa Hekima Online TV. Hapo ndipo utaweza kupata story kamili na za ukweli. Usisahau kusubscribe, kushare na kucomment ili basi maoni yako tuweze kuyapata, lakini share na kwa wengine waweze kuona na waweze kuelewa. Lakini vile vile ukisha subscribe utabonyeza alama ya kengele ili kila chochote kile ambacho tutakuwa tunakiweka wewe uwe wa kwanza kuweza kukipata na uweze kujua ni kitu gani ambacho tumekusogezea. Katika kipindi cha changamoto za maisha huwa tunakutana na watu mbalimbali ambao wamepitia changamoto kadha wa kadha, changamoto za maisha. Unajua sisi kama binadamu changamoto ni sehemu ya maisha, lakini changamoto tunazopitia zinatofautiana. Mwingine anaweza kukuta na changamoto kubwa, mwingine ya namna moja au nyingine, lakini kwa kawaida changamoto inabaki kuwa changamoto tu, kwa sababu unapokutana na changamoto hata kama ni ndogo, inategemeana na vile ambavyo unaipokea na vile ambavyo unaweza ukaitatua. Inaweza ikawa ni ndogo, ikawa ni ndogo kwako, mwingine akaona changamoto ulionayo wewe ni ndogo, lakini kwa mwingine ikawa ni kubwa, na mwingine akaona changamoto ni kubwa, lakini kwa mwingine ikaonekana ni ndogo. Na ndio maana ya kipindi hiki kuweza kushirikishana changamoto mbalimbali ambazo tumepitia au tunazopitia, ili tuweze kusaidiana, kushauriana, na kuweza hata kuombeana pia, na kuweza kusaidiana kwa namna moja au nyingine. Mimi naitwa Juhudi Kihaga, waweza kuniita mtoto wa Baba Askofu. Leo nimemtembelea ndugu yangu hapa, kijana mpambanaji ambaye yeye aliweza kupatwa na changamoto ya ajali. Nafikiri yeye mwenyewe ataweza kujitambulisha anaitwa nani na ilikuwaje hadi akakutana na changamoto kama hizo. Ndugu yangu, karibu sana.
Asante sana. Kwa majina naitwa Bonaventura Vitus Chiki. Napatikana Mbinga mjini, mtaa wa Mahela.
Kama ulivyomsikia, anapatikana Mbinga mjini. Kwa wale ambao hawafahamu Mbinga iliko, wilaya ya Mbinga ipo katika mkoa wa Ruvuma. Basi, ndugu yangu, karibu sana kwa kuweza kutushirikisha changamoto yako ambayo umeipata, au changamoto ambayo ulionayo, changamoto ambayo imekutokea. Umetokewa na changamoto gani? Wasikilizaji na watazamaji wanatamani kuweza kufahamu, waweze kujua ni nini ambacho umekumbana nacho.
Asante sana. Mimi kwanza ni dereva bodaboda, ni kijana napambana, naendesha bodaboda. Mwaka 2022 mwezi wa 11 nilikutana na ajali nikitoka kazini kwangu naelekea nyumbani. Yaani kazini kwangu mimi napaki eneo la jimbo la kanisa la Mbinga. Kanisa la Mbinga, kanisa Katoliki.
Kanisa Katoliki.
Sasa nimetoka pale, nimeshamaliza shughuli zangu, ilikuwa kitu kama saa 4 naelekea nyumbani. Sasa shughuli zangu nishamaliza. Baada ya kurudi kufika eneo la Mbiku hoteli, ndo eneo pale ninapokalisha kwenye kuna njia ya kuelekea nyumbani ambako nilikopanga ndo ninakoishi. Baada ya kufika pale nikiangalia nyuma kuko sahihi, nikiangalia mbele kuko sahihi, nikakatisha. Katika kukatisha kuna mwenzangu kumbe alikuwa anatoka nyuma yangu, alikuwa na chombo pikipiki, aina ya pikipiki. Yeye sasa ya kuwasha taa.
Maanake alikuwa anaendesha pikipiki hiyo usiku huku hajawasha taa.
Ndio. Hakuwasha taa, ndio.
Na wewe hukuona chochote.
Na mimi sikuona chochote. Wakati mimi nimeshatoa ishara ya kukatisha, yani aina ya indicator.
Ulikuwa unakatiza kulia, ulikuwa unakatiza kushoto.
Nilikuwa nakatisha kulia. Ndio. Sasa mwenzangu kama nilivyoongea awali alikuwa anatokea nyuma, pikipiki yake ilikuwa haina taa, akaja akanivaa, yani akanigonga mguuni, mguu wa kulia. Alivyonipiga mguu wa kulia akanihamisha, akanisogeza katikati ya barabara. Pale pale amenisogeza katikati ya barabara, nyuma yangu tena kuna gari aina ya Super Feo ilikuwa inatoka Njombe, basi aina ya basi, saa 4 ya usiku.
Basi saa 4 ya usiku.
Lile basi mimi nashangaa tu kitu kipo nyuma yangu tena kina basi hiyo gari linapiga honi kwa nguvu. Sasa mimi kuangalia mguu nimeshavunja, yaani mguu nimevunjika kabisa, huu mguu wangu wa kulia.
Ulijua kwamba umeshavunjika au bado ulijuaje?
Nilikuwa yani pale nilikuwa nafahamu mguu nimevunjika kwa sababu nikisimama hivi mguu unajikunja hivi. Nikisimama mguu unajikunja hivi. Baada ya kuona lile basi limesogea ilibidi nitambae kwa mikono. Ndio, nitoke eneo lile niende pembezoni ya barabara. Ndio, baada ya kufika pembezoni ya barabara, basi kuna watu wakawa wanapita pale, wakaja wengine wakanichukua wakanitaka kunisogeza pembeni ya barabara zaidi, pembezoni ya barabara zaidi. Kwa hiyo sasa pale nikapigia simu marafiki zangu, baadhi ya marafiki zangu wakaja wakanichukua, wakachukua usafiri aina ya gari, wakanipeleka kituo kikubwa cha polisi cha Mbinga. Tulipofika kituo cha polisi Mbinga, tukapata PF3, ndivyo tukaenda hospitali ya Mbuyula. Tukaenda hospitali ya Mbuyula. Hiyo hospitali ya Mbuyula tukafanyiwa huduma ya kwanza, ndio hospitali ya wilaya.
Hospitali ya wilaya.
Nikapata huduma ya kwanza. Wakati huu mguu ulikuwa umeshavunjika kabisa wote. Sasa baada ya kufika pale wakanifanyia huduma ya kwanza, toka pale tukachukua gari tukaenda Litembo. Tumefika sehemu njiani,
Labda kabla ya kufika huko, naomba turudi pale ulipopatia ajali.
ndio
Baada ya kupata ajali pale ulikaa kwa muda gani hadi rafiki zako kuweza kutokea pale, na walikutoatoa pale, walikutoaje?
eneo la ajali pale tumekaa muda wa dakika tuseme kama dakika kama 20 mpaka hadi ilipofika polisi. Ndio. Polisi ilipofika pale, kitu cha kwanza waliulizia pikipiki.
Ya nani?
Pikipiki ambayo ilinisababishia mimi ajali. Mimi ya kwangu muda ule sikuweza kuiona pikipiki yangu niliyopata nayo ajali, sikuweza kuiona. Ndio. Wakaangalia pale wakaikuta pikipiki ambayo ilinisababishia ajali, polisi wakaichukua, wakaingiza kwenye gari, wakaenda naye kituoni. Ndipo toka pale tukaongozana wote hadi polisi. Kuja polisi nikapata PF3, tukaenda hospitali ya wilaya.
Labda kwa wakati kabla ya bado tupo kwenye, tubaki kwanza kwenye eneo la ajali.
Ndio.
Wakati polisi wamefika kuchukua, kuja kufanya ukaguzi pale kwa kutokana na ajali iliyotokea, unasema walikuta pikipiki ya ile ambayo imekusababishia ajali na pikipiki yako haikuonekana, sivyo?
Ndio. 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 Ndio.
Je, yule aliyesababisha ajali alikuwepo?
Yule aliyesababisha ajali yeye alikuwa amepoteza fahamu kabisa. Alikuwa yani hajui chochote kinachoendelea.
Maana yake alikuwepo.
Ndio.
Sawa, pikipiki yako ilienda wapi?
Pikipiki yangu baada ya kuja polisi kuna watu walichukua walitoa eneo ile pale. Sasa mimi bila kujua nimefika kuambiwa siku ya pili. Ndio.
Okay.
Ndio.
Sawa, baada ya kufika hospitali au baada ya kufika polisi, nini kilifanyika?
Baada ya kufika polisi nikachukuliwa maelezo pale naishi wapi na pia nikaulizwa naishi wapi, nikamwambia naishi eneo la Mahela. Wakaandika PF3 pale, wakaniuliza na miaka yangu, wakanipeleka Mbuyula ambao hospitali ya wilaya ya Mbinga. Ndio.
Baada ya hapo
Baada ya kufika hospitali ya wilaya ya Mbinga nikapata huduma ya kwanza, tukaambiwa na madaktari pale twende hospitali ya Litembo. Ndio.
Mbuyula walisemaje? Walikwambia kwamba umeshavunjika au walisema tu, walisemaje?
Mbuyula walisema mguu wako umevunjika vibaya sana, inabidi uende hospitali kubwa. Ndio.
Okay.
Ndio.
Baada ya hapo
Baada ya pale tukafanya utaratibu pale wa gari, tukakodi gari tukaenda hospitali ya Litembo. Tulipofika hospitali ya Litembo ndipo nikaanza kufanyiwa matibabu. Nikafanyiwa matibabu pale, nikafanyiwa matibabu.
Matibabu nilifanyia pale, nilipewa huduma ya pili kwa sababu huduma ya kwanza nishapewa Mbuyulo. Pale Litembo nilipewa huduma ya pili. Nikaambiwa bwana, nikaonyeshwa chumba nani wodi, utalala wodi hii hapa, kesho kuna madaktari watakufanyia nani na operation. Siku ya pili ni kweli madaktari walifika pale, wakanichukua wakanipeleka kwenye vipimo, ndipo wakanipeleka chumba cha operation. Nikafanyiwa operation. Huu mguu nilifungwa vyuma aina ya antena kwa nje. Baada ya kufungwa zile antena, nimekaa pale wodini muda wa wiki moja, ndipo nikaruhusiwa. Ndio, nikaruhusiwa kurudi.
Ukaruhusiwa kurudi.
Ndio.
Sawa. Baada ya kurudi?
Baada ya kurudi, kabla baada ya kurudi niliambiwa baada ya miezi miwili niende kwenye check up, yani x-ray. Ni kweli nimekaa baada ya miezi miwili nikaenda kule kwenye check up tena Litembo, wakaniambia bwana, mguu unaendelea vizuri, nenda ukaendelee kupumzika nyumbani, na pia nikaandikiwa na dawa, nikapewa dawa. Ndio, nikaendelea kumeza.
Okay.
Ndio.
Sawa. Baada sasa ya kurudi nyumbani, wewe ni kijana ambaye unapambana, unatafuta maisha, ambaye kabla ya kupata hiyo ajali manake ulikuwa unajitafutia riziki kwa kuendesha hiyo bodaboda ambayo inakupa chochote kitu kwa ajili ya kuendesha maisha.
Ndio. Ndio.
Sasa baada ya kupata ajali, unakabiliana vipi na maisha ya kila siku?
Kwa kweli kwanza nashukuru sana kwa kuniuliza hili swali. Kwa kweli nakutana na changamoto kubwa sana kimaisha. Mfano nyumba ninayoishi ni ya kupanga. Hapa nilipo mpaka sasa hivi nadaiwa panga mpaka nilipo hapa. Na isitoshe hapa mimi sasa hivi naishi tu mimi na mtoto wangu ambaye ni wa kike anasoma darasa la 6. Ndo anayenisaidia labda chakula pia kubandika hata kunibandika hata maji ya kuoga. Ndio.
Ni mtoto wako wa darasa la 6 ambaye ndiye unaishi naye.
Ni mtoto wangu darasa la 6 ambaye ndo naishi naye mpaka sasa.
Okay?
Ndio. Mimi nilikuwa nimeoa, nimeishi na mke wangu miaka kama miaka 12. Tulifanikisha kupata familia ya watoto wawili. Lakini sasa baada sasa changamoto kama imetokea changamoto sasa tukawa tumeachana mwaka 2022, ilikuwa mwezi wa 5. Ndio.
2000?
2022 mwezi wa 5.
2022 mwezi wa 5.
Ndio, nikawa nimeachana na yule mke wangu ambaye nimezaa watoto wawili, wote wa kike.
Umezaa wote wa kike.
Ndio.
Kwa hiyo maana yake wewe unaishi peke yako.
Mimi naishi mimi na mtoto wangu
Unaishi wewe na huyo mtoto wako ambao ni darasa la ngapi?
darasa la 6.
Sasa unafanikiwa vipi au unamudu vipi kuweza kuishi na mtoto kama huyu ambaye ni mwanafunzi, mahitaji, una wewe hufanyi kazi yoyote, unamudu vipi au unakabiliana vipi na changamoto hizi za kuweza kupata mahitaji? Mtoto anahitaji kula, mtoto anahitaji uniformu, mtoto anahitaji michango mbalimbali shuleni, na mahitaji ya nyumbani, unakabiliana nayo vipi?
Asante sana. Muda mwingine huwa nawasiliana na ndugu zangu walichokuwa nacho, wananitumia, ndipo mimi kinaweza kunisaidia. Pia muda mwingine hata marafiki wakifika kuniona nao chochote kitu walichokuwa nacho wananisaidia. Ndio.
Ndivyo unavyoishi.
Ndivyo ninavyoishi mpaka sasa toka nipate hii ajali.
Okay. Sasa baada ya matibabu haya ya Litembo, nini ambacho kiliendelea?
Ndio.
Kwa hiyo huwa unaenda tu Litembo toka walipokuambia utarudi baada ya miezi 6, umeenda hiyo miezi 6, miezi miwili, ilipofika miezi miwili ulienda, na baada ya hapo wakasemaje?
Baada ya hapo, baada ya kwenda kunifanyia check up, nikaambiwa nirudi nikae tena baada ya miezi kwa sababu kwa niliambiwa yaani hivi waliniwekea vyuma aina ya antena, waliniambia ile vyuma vitakaa muda wa miezi 6. Ndio. Nikaenda baada ya kunifanyia check up nikaambiwa nirudi, wakanipangia tarehe nyingine. Tarehe nyingine nilivyoenda kule walivyofanya check up walitoa zile antena, waliweka POP. Ndio. Hiyo POP waliniambia itakaa muda wa miezi miwili.
Miezi miwili.
Ndio. Nimekaa muda wa miezi miwili, nikaenda kule wakafanya x-ray, wakanitoa ile POP. Waliponitoa POP nikarudi nyumbani. Nimekaa hapa nyumbani muda wa miezi miwili tena, nikaenda check up. Nilipoenda check up wakaniambia nianze mazoezi. Ndio. Toka hapo nikarudi, nimerudi nikaona mguu bado unaendelea kunisumbua. Toka hapa niliamua kuondoka kuelekea Dodoma.
Ndio, nilienda Dodoma hospitali kubwa ile ya Benjamin Mkapa na nikafanyiwa check up pale, wakaniambia bwana, ni kweli huu nani, tumeangalia tumeona mguu bado haujaunga vizuri, huo mfupa mkubwa ambao ndo unakuletea shida.
Shida.
Ndio. Kwa hivyo pale kuna baadhi ya matibabu nikawa naendelea kufanya pale matibabu pale hospitali ya Benjamin Mkapa.
Katika hospitali ya Benjamin Mkapa umekaa kwa muda gani?
Ndio. Kule nilimekaa muda wa miezi 4. Lakini ikiwa natokea kwa ndugu yangu kuelekea hospitalini.
Miezi 4.
Ndio.
Baada ya hapo nini kiliendelea? Baada labda kuna chochote ambacho labda walikwambia?
Pale baada ya kutoka sasa pale walikuwa wamenifanyia mara mwisho check up, akaniambia nirudi nyumbani nikaendelea na mazoezi.
Kuendelea na mazoezi.
Ndio.
Okay.
Ndio.
Sawa. Baada ya kurudi?
Baada ya kurudi ndo mpaka sasa hivi, baada ya kurudi mpaka sasa hivi ndo niko nyumbani hapa naendelea na mazoezi, lakini bado mguu bado haujakaa sawa.
Mguu bado hujakaa sawa.
Ndio.
Sawa. Baada ya kurudi Dodoma Benjamin Mkapa,
Ndio. Ndio.
ulirudi tena Litembo au unaendelea tu kufanya mazoezi?
Nirudi tena Litembo kwenda X-ray ambayo ni mwezi huu wa mwanzoni wa mwezi huu hapa.
Okay.
Wameniangalia, wameniambia katika mifupa ile miwili mdogo umeunga, ila mkubwa mmoja ndo bado ndio unanisumbua, bado haujaunga vizuri.
Okay.
Ndio.
Sawa. Kwa hiyo baada ya kwenda Litembo kwambia
Baada ya kwenda Litembo ambao ni mwezi huu, mwezi wa tatu mwanzoni, nimeambiwa na mguu unaendelea vizuri. Unaendelea vizuri, kwa hiyo niendelee na mazoezi. Kwa hiyo mpaka sasa niko hapa nyumbani hapa nafanya mazoezi.
endelea na mazoezi. Mtazamaji wa Hekima Online TV, huyu ni kijana anaitwa Bonventure Vitusi Chimbi, ambaye yeye ni kijana ambaye amepata ajali toka 2022 mwezi wa 11 mpaka leo. Kama unavyomuona hapa anatembea na gongo, anatembelea gongo, maana yake hana uwezo wa kusema kwamba anaweza akafanya shughuli yoyote ambayo inaweza ikamsaidia au ikamuingizia kipato. Kama unavyojua kijana, ili uweze kujipatia kipato lazima ufanye shughuli mbalimbali, uweze kupambana katika kwa namna moja au nyingine. Yeye kama alivyokwisha kusema, yeye ni dereva bodaboda, na katika shughuli zake hizo ambazo alikuwa anazifanya ndipo ambapo aliweza kupata hiyo ajali ya kugongwa. Kwa maelezo yake kwamba aligongwa na dereva boda mwingine ambaye yeye alikuwa anatoka nyuma yake, na huyo dereva boda ambaye alimgonga alikuwa hajawasha taa ya pikipiki yake. Maanake alikuwa anaendesha pikipiki hiyo usiku ambayo ilikuwa haina taa, na maanake huyu alivyokuwa anakatiza hakuona kule nyuma kwamba kuna pikipiki nyingine inakuja, kwa hiyo akakatiza, na yule ambaye alikuwa anatoka kule nyuma ambaye pikipiki yake ilikuwa haijawashwa taa, basi akaja akamgonga. Ndicho kilichotokea. Sasa kama ulivyosikia, amehangaika katika kutibiwa, ameenda Litembo toka 2022. Baada ya hapo ameenda Dodoma Benjamin Mkapa, na baadaye kurudi tena Litembo. Wakamwambia kwamba mfupa mdogo umeunga, lakini bado mfupa mkubwa unaendelea kuunga taratibu taratibu. Sasa changamoto kama tulivyosikia, yeye anaishi na binti yake ambaye anasoma darasa la 6. Maanake ni kijana tu ambaye yuko nyumbani, na huyo binti yake ndiye ambaye anashughulika kumpashia maji moto, maji ya kuoga, labda kumwandalia chakula. Ndiye huyo ni binti yake ambaye anamsaidia. Huenda ukawa na la kumshauri, huenda ukawa na la kumshauri, au unaweza ukawa na wazo lingine lolote lile ambalo linaweza likamsaidia ili aweze kujikwamua katika changamoto hii ambayo anaipitia. Tutakutajia namba za mawasiliano yake ili uweze kuwasiliana naye. Huenda ukamshauri hata namna ya matibabu. Kama ulivyokwisha sikia, ameenda Litembo, ameenda Dodoma Benjamin Mkapa, lakini bado huu ni mwaka wa pili sasa naenda, bado mguu haujaweza kukaa sawa. Changamoto ni changamoto. Leo kuna msemo wa Kiswahili unasema Kabla hujafa hujaumbika. Leo inaweza ikawa kwa mwingine, kesho pia inaweza ikawa kwa mwingine. Hivi basi ni vizuri tukaweza tukasaidiana hata kwa mawazo. Ushauri wako pia ni kitu muhimu. Unaweza ukampigia simu ukamshauri, hata kumpa maneno ya faraja ni jambo jema sana katika kuweza kukabiliana na changamoto za maisha. Boni, hebu taja namba zako za simu.
Asante sana. Namba yangu ya Voda ni 076 84 311 97.
076 84 311 97.
Nitaomba nirudie. Ni 076 84 311 97.
076 84 311 97. Hiyo ni namba yake ya Voda, msikilizaji na mtazamaji.
Namba yangu nyingine ya Tigo ni 067
Namba yake ya Tigo 067 94 311 90.
94 311 90. Naomba pia nirudie. Ni 067
067 94 311 90.
94 311 90. Ndiyo.
Hiyo ndio, hayo ndio mawasiliano yake ambayo mtazamaji una lipi la kusema? Dereva boda, kumekuwa na changamoto kubwa sana ya kutokufuata sheria za barabarani, kwamba akishakaa kwenye pikipiki basi yeye anachoangalia pikipiki inaenda mbele, basi sheria imekuwa ni changamoto sana kuweza kuzingatia sheria za barabarani. Wewe una ushauri gani kwa kwanza kuwashauri madereva boda wenzio, pili waenda kwa miguu?
Kwanza kabisa napenda niwashauri bodaboda wenzangu wanavyoendesha chombo cha moto, pia iwe pikipiki iwe gari, wao makini sana, hususan nyakati za usiku kuwasha taa, kwa sababu mimi nimepata hili tatizo, bodaboda mwenzangu hakuwasha taa. Laiti kwamba angewasha taa isingewezekana, pengine isingeweza kutokea. Kwa hiyo ushauri wa bodaboda wenzangu wao makini sana nyakati za usiku. Ndio.
Sawa, kwa watu ambao ni waenda kwa miguu na lipi la kuwashauri?
Pia hata nao waenda kwa mguu inabidi wao makini sana, hasa nyakati za hizo usiku. Wajitahidi kutembea pembezoni ya barabara.
Baada ya kupita kwenye matibabu mbalimbali, umefanikiwa kufika pale polisi na kuweza kujua sasa nini kinaendelea baada ya hapo, baada ya hiyo ajali?
Asante sana. Kwa kweli baada ya kupata hili tatizo, baada ya kwenda hospitalini, kwa kweli mpaka leo hii sijaweza kwenda pale kituoni. Ndio. Ila sasa nilikuwa na wazo nikisha kuwa vizuri, nikisha kuwa tayari, nikisha kuwa vizuri, niende pale kituoni nikakumbushe ili swala. Ndio.
Labda huyo ambaye alikusababishia hiyo ajali alishawahi kuja kukuona?
Hapana, mpaka leo hii sijawahi kumuona.
Hujaimuona.
Ndio, na wala hata simfahamu.
Okay.
Ndio, kwa sababu ile siku pale tunapata ajali, yeye nakumbuka alipoteza fahamu kabisa, tulimwacha hospitali ya Mbuyula. Ndio.
Huyu ni kijana Boni.
Bonaventura Vitus Nchimbi.
Boni Nchimbi ambaye ni kijana kama nilivyosema, ambaye alikuwa anajitafutia riziki kwa kuendesha bodaboda, lakini sasa hivi sasa ni mwaka wa pili sasa amekaa chini, hana uwezo wa kusema kwamba anaweza akatafuta chochote kitu kwa sababu ya ajali ambayo ilitokea, ajali ambayo imemfanya sasa akae chini. Hana uwezo wa kufanya chochote. Anaishi na binti yake wa ambaye anasoma darasa la 6, ndiye msaada wake, ndiye ambaye anamsaidia kufanya kazi ndogo ndogo, kufanya usafi, kumpikia chakula, kuweza kumwandalia maji ya kuoga. Hivi kama Mtanzania na kama mtazamaji unaweza ukawasiliana naye, unaweza ukampa ushauri wowote ili aweze kupata matibabu ambayo yanaweza kumfanya akapona kwa haraka, ili aweze kuendelea na majukumu yake ya kuweza kutafuta riziki ya kuweza kumsaidia yeye pamoja na familia yake. Kwa kijana kukaa mwaka mzima chini si jambo dogo, ni jambo kubwa ambalo mwisho wa siku najua ukiumwa muda mrefu inafika hatua sasa hata misaada unaweza kusaidiwa, lakini mwisho wa siku misaada ikawa inapungua. Kwa hiyo mahitaji yale hayawezi yakakizi kama vile ambavyo ungekuwa unajitafutia mwenyewe. Changamoto inabaki kuwa changamoto, iwe ni kubwa au ndogo, hii inabaki kuwa ni changamoto tu. Hivi ni muhimu basi na wewe ukiwa na changamoto yako ambayo unahitaji basi watu kuweza kushare na watu wengine waweze kuisikiliza ili waweze kujifunza, basi unaweza kutafuta kwa namba zifuatazo. Namba ni 0753 50 50 40 au 0629 13 14 62. Narudia, unaweza kutafuta kwa namba zifuatazo: 0753 50 50 40 au 0629 13 14 62. Mimi naitwa Juhudi Kihaga, waweza kuniita mtoto wa Baba Askofu. Basi tutaonana wakati mwingine, lakini kabla ya hapo
Tunavyoweza, lakini sasa huwezi ukawa nacho kila siku kumsaidia. Kweli anaishi kwa msaada wa watu. Na tena nyingine inayosikitisha ni mtoto mdogo yule anayekaa naye wa kike. Mtoto yule ajue majukumu ya kwenda shule, ajue majukumu ya kumpikia baba. Wakati mwingine anaweza akakaa asubuhi mpaka atakaporudi binti, ndiye anaandaa chochote wanakula. Naomba ndugu wasikilizaji, unayeguswa na jambo hili, tunaomba msaada wako wa hali na mali, maana kutoa si utajiri bali ni moyo tu wa utoaji. Tukiangalia jinsi mwanadamu siku yoyote ile anaweza akakupata hayo pasipo kutarajia wala pasipo kutegemea, naweza akakupata. Sasa tunaomba msaada wenu aliyeguswa, tunawatakia kila na heri katika maisha yenu. Asante, tunashukuru sana kwa kutusikiliza. Tumsifu Yesu Kristo. Mimi kwa majina naitwa Melania Herman Kihama, lakini wengi wananijua kwa Mama Mganwa, ndio majina yangu. Tumsifu Yesu Kristo.